Anakuja na komenti ujinga. Mtu katoa juhudi zake, kapoteza muda wake, kasoma dini ya Allah. Leo unamchukulia tu rahisi rahisi, unamuona katika mitandao anazungumza maneno. Kama unaweza na wewe rekodi video ya kwako. Juzi juzi hapa shekhe anatuambia kwamba tarehe 8 kutatokea na kupatwa kwa mwezi.
Nimeona jana kwamba wanasayansi wa NASA, NASA ni shirika la utafiti wa mambo ya Marekani, wameshtushwa na kitu walichokiona katika anga ambacho hawajui tafsiri yake ni nini. Wameona dude kubwa sana la rangi nyekundu ambalo linaelekea kuikumba hii dunia, kupatwa ambako sio kwa kawaida tarehe 8 mwezi wa 4. Kawaida ya sisi tukisikia habari hizo twasubiri litokee. Sisi tusisubiri, iwe itatokea haitokee, tumuombe Mungu atupe salama. Wanasema, nimesoma hawa watu wa sayansi hawa NASA, wanasema jua tarehe 8 litakamatwa kwa namna ambayo haijawahi kutokea katika hii dunia, na kuna dalili mifumo ya dunia kuvurugika.
Hii ni kama tahadhari. Wameona kitu chekundu ambacho kinakwenda kuigonga dunia, kupatwa kwa mwezi ambako kutakuwa dakika 3, lakini kutavuruga mpaka mfumo wa dunia. Haya maneno yanazungumzwa sasa. Angalia watu namna gani wanavyofikiria vibaya kuhusiana na jambo kama lile.
Kinachotakiwa ni kuswali swala inaitwa swalatul kusufi, kuwashawishi maimamu kila mahala walipo, na wewe ukiwepo huko, kama litatokea hilo, mwashawishi maimamu waswalishe swalatul kusufi. Sisi ikitokea tutaswali.